Kwa jina naitwa Jabiri Abubakari Ali au maarufu Mtega Njiwa. Si nitakuwa mbali na viongozi wangu waliopita, naona nitaungana nao, isipokuwa kwamba swala hili la kusema kwamba katika maoni haya kusema mwandishi anatubana kwenye siasa na waganga inakujaje, hili ni swala la wanasiasa unavyowajua kupembelea, ili nipate kwa watu wengi lazima apite kwetu, lakini si kweli, hatuhusiani na wao. Mbili, kuhusu marubino kuua, hili naomba kwanza hapa tusimame tupangalie, na hata serikali iangalie kwa makini ili swala halikuanza leo. Ukiliangalia kwa kina, waganga kama vile ni chaka tu, kwamba tukiingia hapa mzigo na baki kwa hawa, lakini watendaji wapo. Sawa. Ukiangalia kwamba marubino huku mwanzo kulikuwa na watu wenye vipara wameuawa, wenye mwanya wameuawa, umeona? Lakini haya yote yalikuwa yanajulikana na pakafika mahala mpaka pakagundulika kwamba wapi panapouzwa, watu wakahisi kaambiwa, lakini hatukuona kwamba imefika kwenda nchi za nje kwenda kuuzwa. Lakini limekuja hili nalo hili tena. Lakini kwa sisi waganga tuliokuwa sahihi, nazungumzia waganga, waganga hawana kasoro hata moja, isipokuwa haya matawi mawili. Ndugu zangu, hapo kwanza hata muongo husikilizwa, ila msema kweli hasikilizwi. Tuna waganga ambapo manabii hawa ni waganga. Leta habari zako, tutafukuza majini, utafanya hivyo, utafanikisha. Lakini wakikutwa na vitu ndio kwanza serikali hatakuwafuata hamna. Sijawahi kuona kwamba taasisi za wachungaji zimefuatwa kama jinsi waganga. Mganga hajakutwa. Sikatai kwamba waganga hawapo wabaya, lakini miongoni mwa wale wale inatengenezwa shirika kuonekana kwamba kwa Mtega Njiwa watafanya gari la simama mara mbili mara tatu, ni wale wale, ili aje kuonekane Mtega Njiwa. Lakini hawa wanauza mchanga, hawa ndio serikali ingedili na wao. Lakini kwa sisi waganga toka zamani tunatibu tu na kuponesha, hakuna swala jingine. Ni kumosha mtu, ni kama jinsi unavyooshwa, ni kama kidondo kienda kuoshwa kule, na sisi tunaosha hivyo hivyo. Lakini ni dawa ni nzuri tu, ni za kupatanisha jamii basi, hakuna kuua. Lakini hili matapeli tunao, serikali wanajua kabisa, lakini hakuna anayekemea. Anauza mchanga shilingi 1000, maji yameletwa na kampuni, anapona. Jamani, hao ndio ingedili, hao ndio wajuaji wanajua. Na hayakuanza leo. Mwanza mchungaji alifanya kitendo cha namna ile, lakini hatukuona. Lakini swala hili ni waganga. Lakini mimi niseme kwa kifupi tu, waganga tuko safi. Na kwa sasa tunafanya uganga ulikuwa tangu zamani ni shirikishi, na kwa sasa tunaomba wananchi wote tuwe shirikishi pamoja. Hii ni swala la kutugawa, wewe na mimi unitazame vibaya, nikikuona tu kuniogope na mimi nikuogope. Hapa ni kutugombanisha. Tuwekwe kali mahali pazuri, na nyinyi wasemaji wetu, hebu tutembeleeni mara kwa mara. Lakini naamini uganga ni sahihi, hauna kasoro, ila kuna kundi liko hapa. Ili kundi na lenyewe mwingelitembelea au muyatembelee, muyaone yanafikia wapi. Sisi ni waganga wazuri, mimi nishukuru. Na waganga waliokuwa pembeni kwamba hawawezi kufika kule, ndio kazi ya chama hiki kwenda kuelimisha waganga. Kitawatembelea na kitawaelimisha bila matatizo.
Kwa jina naitwa Tausi Isa Saliboko, mkazi wa Miogoni. Mimi nawaasa waganga hao wajanja wajanja waache tabia za kuchafua mazingira, maana inakuwa kila unapopita kwenye maeneo ya makaburi unakuta mavyungu, manini, manguo. Sasa waache tabia hiyo, kwa sababu hayo mavitu wanaokuwa wanapita watoto wa shule wanayaona, unakuta watoto wa shule mashuleni wanavamiwa na mashetani. Sasa nawaasa waganga ambao wanaopenda tabia za kuweka mavyungu kwenye manjia panda na makaburini, waache tabia ya kuweka mavyungu, kuchimbia kuchafua mazingira, kuweka manazi, njia panda, makaratasi, waache.
Ndio, mimi kwa jina naitwa Saidi Rajabu Mbuki, kwa jina maarufu nayotumia ni Mzee Makusanya. Mimi kwanza natoa shukrani kwa viongozi wangu wa taasisi hii ya waganga, wanafanya kazi kubwa. Nilikuwa nikisikiliza sana, wanayeweza kuyatoa hapa ni yako sahihi. Mimi kwa nyongeza tu ni hivi, na waongezea kazi, wajaribu kuwa na kazi ya kuwacheki hao waganga. Waganga wamekuwa wengi sana.
Wengine wakuzuka tu, viongozi wajaribu kuwafuatilia kwa juu, kwa huyu mganga wa namna gani. Hilo nataka kuwaongezea hilo. La pili, lawama hizi kwa waganga hazitatoweka kwa sababu gani? Wanatibu watu wawili, wanatibu wagonjwa, wanatibu na wazima. Unajua mzima unapomtibu atakugeuzia chochote anachoweza kukiona yeye. Unaona bwana? Hata hili la kusema mtu anataka udiwani, anataka nini, amwone mganga, hayo mimi siwezi kukataa. Wanafanya hivyo watu kuenda kwa waganga. Sasa anaposonga akaenda kwa mganga mtapeli, ndio haya wanawapakazia wale waganga wanayefanya kazi zao kama waganga, wawe na balaa la namna hiyo. Waganga wamekuwa wengi. Atakuja mtu anaweka bango lake pale, anaeleza maneno chungu nzima. Mtu anapita anaona, sema hili ndio nayotaka. Hodi bwana, karibu. Yule sio mganga, mtapeli, mchafuzi wa taasisi za watu au shughuli za watu. Mimi bwana moja mbili, asema hapo umeshafika tena hilo. Mbona nipe kwa kuhurumia, kwa sababu naona tafuta, nitangulie kwanza 300,000. Ampa 300,000, anashushia, basi abaki maneno haya yanatendeka baadhi ya watu. Lingine tunakuja kwenye hizi ramli chonganishi. Ramli chonganishi toka zamani haikuwepo, na ramli serikali kuipiga kidogo marufuku. Mimi kuna nikirudi kwenye B nakubali kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Mwingine mganga ramli hajiwezi, manake ramli na dawa ni vitu vile tofauti. Wengine hawa wateja anakuja kule na zumuni lake lililomleta kwa mganga, mpaka aambiwe hilo ndio ataona kwamba ameaguliwa. Unaona? Ataleta vikwazo tu kusema hivi hakuna lolote kweli, anamlazimisha mganga. Mganga kaona kasema hapana bwana, hapa hakuna kitu. Akasema hivi huoni lolote? Anataka mpaka amwambie kwamba wewe umerogwa. Hapo ndio roho yake inakuwa safi. Unaona? Lakini sio waganga kwamba wanapiga ramli kumchonganisha mtu. Wale wenyewe wanaoaguliwa ndio wana matatizo. Unaona bwana? Manake anakuja kikwazo chake kutoka huko nyumbani kwake, asema nikatizame hili shughuli hii ni huyu huyu tu bwana. Sasa anapofika kwa mganga, mganga anatizama katika vyombo vyake, haoni tatizo hilo, lakini atamlazimisha tu kumchokonoa chokonoa, hakuna lolote kweli bwana, hakuna lolote hapa. Oh. Sasa ndio maana zimekuja hizo kauli ramli chonganishi, lakini hakuna mganga anayepiga ramli akamchonganisha mtu. Wanajichanganya wenyewe tu wale wanayepigwa ramli hizo. Ramli ni kipimo cha kujua kwamba mganga afanyeje shughuli hii. Lakini tena unakuta kwamba anakuja kwa mganga, anampiga ramli, asimlizisha, asema huyu bwana ana kitu. Kumbe angelijieleza tatizo lake angetibiwa, huyu bwana dawa anayo. Maana ndimo nimesema kwamba ramli na dawa ni vitu viwili tofauti. Dawa mbali, ramli mbali. Ramli ni maneno, tiba ni dawa. Angejieleza, bwana, mimi bwana nikikaa nyumbani kwangu najisikia hivi, au afya yangu najisikia hivi. Akijieleza hivyo anaweza akatibiwa dawa hiyo. Lakini kaanzia kwenye ramli, na mimi ramli sioni sawa sawa, atakwenda kanizarau, anajichelewesha kupona. Mwisho ndio anakwenda kwa yale matapeli kama alivyosema mwenyekiti. Watapeli sasa ni wengi sana, na waomba viongozi wangu wajaribu kufanya kazi ya ziada kuwachunguza hawa. Manake mimi najua kwamba sisi tulikuanzia uganga huu, sisi tulikuwa karibu na watemi tu wa nchi na wanangwa, ndio tulikuwa karibu nao. Serikali tulikuwa karibu nayo hizo siku za nyuma huko. Na uganga huu ulikuwa kwamba ukimkuta kijana kama wewe mganga, kwanza watamhoji sana, wewe uganga umeupata, lakini leo wako vijana kuliko wewe, unamkuta mganga eh? Sasa ndio hapo naambia viongozi wangu wajaribu kufanya kuwafuatilia watu. Sasa kijana kama huyu kajifunza lini uganga na kakua lini, kajua lini uganga? Mujaribu kuwafuatilia bwana, wanachafua shughuli za watu eh? Kwa hali hiyo Mimi kwa kweli kama hilo la Mwanza siwezi kulisemea sana, kwa sababu bado nataka elimu nayo. Sisi tumekuwa kizamani na uganga wetu wa kizamani. Haya inataka viongozi wetu ndio watuelimishe sisi, twende tunafunguka kidogo kidogo. Kama sisi wengine tu kwa dakika za nyongeza ndio kabisa, eh? Basi kwa hali hiyo mimi nashukuru ujio wenu na watakia kila la heri, kazi njema.
Kwa jina naitwa Mantumu Bushiri Ngaiwa, ni naibu katibu wa chama cha waganga na wakunga wa tiba asili Tanzania. Kwanza mimi nitoe shukurani nyingi sana kwa serikali pamoja na hili shirika la Roma kuweza kutambua maana ya nini tiba asili, kwa sababu bila wao hata leo hizi tasnia za uganga zingekuwa ni kama vitu vya ajabu sana. Na pia wameweza kutufanya sisi kuwa na vyama tetezi. Kwa kifupi sana, sina mengi ya kusema, nafurahi sana, nafurahia hilo tamasha, ila niiombe serikali kama alivyoongea mwenyekiti wangu, iwe inapeleka mkoa kwa mkoa ili kujua na tamaduni zingine. Kuna tamaduni ya Wangoni, tamaduni ya Wamwera, ya Wanyakyusa, isiwe tu Mwanza. Kwa maoni haya sina mengi zaidi ya kuomba waganga wa mkoa wa Tabora tushirikiane pamoja katika kusherehekea jambo hili, na lingine kuwaomba usafi wa mazingira kama mjumbe aliyepita alivyoongea. Kumekuwa na tabia ya kuchafua sana makaburi na njia panda, ila niwape tangazo kwamba kuanzia sasa kwa kata hii ya Mbugani makaburi yote yanalindwa. Tumeweka askari wa jeshi la akiba. Kwa hiyo kupitia wenye viti wao wa serikali za mitaa wa kata ya Mbugani, matawi yote, mganga yote atakayekamatwa anafanya uchafu maeneo ya njia panda, maeneo ya makaburi, atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwepo faini na kifungo. Uchafu wapeleke porini, sio mjini. Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Maganga J Maganga, mkazi wa Kazaroho, kata ya Mbugani. Mimi ni mganga asilia, na katika sehemu yetu sisi ya waganga, mimi nasherekea kwa viongozi wangu waliopita nyuma yangu. Naona wameelekea katika maneno yao ni mazuri, na katika hapo, katika uganga wanaotuchafua ule uganga wa kujifunza. Sisi wengine uganga wetu tulizaliwa nao, na kusumbua tambiko ndio nalimalizia tambiko. Tambiko lile ukishalimalizia limekufunga kama kuzaa. Umeona pale? Kwa sababu limekufunga kuzaa, unakuja unalimalizia tambiko, linaanza kufanya kazi. Na kazi hiyo huwezi ukaingia kwenye njia ya ujanja kama jinsi wanaofanya waganga wengine. Wanaofanya njia za ujanja wale wa uganga wa kujifunza, anaenda kulipukia tu uganga wao. Kwa mimi kitu ninachokisherekea ni vitu vichache tu kama hivyo. Tunaomba serikali itutazame kama jinsi alivyokuwa anatutazama mheshimiwa wetu Magufuli. Alikuwa anatutazama sana, anatutetea. Sisi sio wauaji, sisi ni waponyaji. Maana ya kuponya, mtu analetwa anaumwa, ameshindikana hospitali, ameshindikana njia ndefu, unamsaidia kumnyoshea. Wakati mwingine tambiko linamsumbua, unamnyoshea tu matambiko. Ndio uganga wetu, nyengo na kukosha mtu mwili, kumtolea nuksi. Ndio maswala yangu mawili matatu hayo yanatosha.
Kwa jina naitwa Bahati Musa Kasuya, ni katibu mwenezi wa wilaya. Nashukuru wakubwa wameongea kama jinsi inavyotakiwa serikali ituangalie, kwa sababu sie sio wauaji, sie tunatibu, tunaponesha. Kwa hiyo hao wanaoua wanatuchafulia tu majina kwamba waganga ni wachawi, waganga wanafanya hivi, lakini sisi hatuna nia mbaya ya kusema tunaua au tunachukua viungo vya maalbino. Ni kitu hakiwezekani. Kwa kweli serikali naomba itusimamie, kwa sababu hicho kinaleta changamoto sana kwa waganga na mitihani mikubwa. Kwa sababu kila unapopita unanyosha kidole, ukishaonekana tu mganga basi ule ni mchawi, anaua, anafanya hivi, hilo. Unatibu, unamponesha mtu, unamsaidia, lakini mtu anapopata shida na unasikia anasema ah, Yule fulani si mganga, amenitilia madawa bwana, ndio maana sasa hivi sipati riziki, sipati nini. Lakini si hatupo huko, hatulogi, sie tunatibu. Kwa hiyo wanaologa ni wengine, na sisi tulijaliwa kutibu tu na kuponesha. Basi sasa wale wanaologa au wanaoua ndio wanatuchafulia majina kwamba sisi waganga wa tiba asili tunafanya hivyo, lakini serikali tunaomba isimame tusaidie, sisi hatuui wala hatulogi, sisi tunaponesha.